Paschalia Kapeta ni mtoto mwenye umri wa miaka 2 ambaye ni mkazi wa wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa, kwani amekuwa akisumbuliwa na kansa ya kichwa ambayo imeathiri moja ya jicho lake la kushoto tangu alipoanza kutembea akiwa na umri wa mwaka mmoja. Na hapa mama yake mzazi Bi. Aclea Tinga anaeleza jinsi tatizo la mtoto lilivyomkuta na baada ya kusikia matibabu ya macho yanatolewa mkoani Mbeya ambayo imezinduliwa na Naibu Waziri wa Maji ikishirikiana na Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya.
Jina langu naitwa Aclea Tinga. Nimetokea Sumbawanga vijijini Namanyere. Huyu mtoto tatizo lilipomuanza ni muda wa kwamba amejua kutembea vizuri. Ndo alipotoka vitu juu ya kichwa ni kama majipu. Vikawa vitano. Nikampeleka hospitali. Nilipofika hospitali wakamwandikia sindano wakaanza kumchoma. Wamechoma sindano hizo akawa angalau angalau, wakaniruhusu nikarudi nyumbani. Baada ya siku ngapi ngapi nikaona hali yake haieleweki, nikamrudisha tena. Na hapo wakaenda kuniandikia sindano. Kwa hospitali ya Namanyere nikawa ni kama ndo chezeo, kila mara napeleka, kila mara napeleka. Kwa baada ya hapo wakaniambia, mama, hapa naona tumeshindwa, mpeleke Sumbawanga. Ndio nilipounganisha, nilipopata hela 400,000 nikaunganisha kwenda Sumbawanga. Nilipofika Sumbawanga kwa ajili ya tiba ya jicho, wakaniambia hatuwezi kutoa jicho kwa sababu nasema tatizo ni kichwa na naonekana tatizo ni kichwa, mpeleke Mbeya. Hiyo hiyo siku nikaunganisha, wakanipa dawa ya maumivu ya kumpa njiani mpaka kuja kufika hapa. Nilipofika hapa nikaenda rufaa. Rufaa nimelazwa, wakawa wanamchoma sindano, wakaniambia na sisi wenyewe tumpige x-ray, ndio wakampiga, sijui wanasema nini hicho kwa Kiingereza sijui. Wakasema ana kansa. Imekula mfupa mmoja, imeanza wa pili. Kwa hela ndo nikakoswa, nikaomba ruhusa la kwamba sina hela, nitaendelea kukaa humu humu. Nitoke nitafute hela, nikipata hela nitarudi. Wakasema sawa. Nilivyotoka nikaenda kuomba barua kwa mkuu wa wilaya ya kwamba niombe msaada. Sasa kila penye nikizunguka kwenye nakaa ni mbali. Nakuta hela yenye nimepata ndio yenye natumia kwa bodaboda. Kwa sina saizi hela yoyote. Kuna kanisa moja nilienda ndio walinipaga 50,000.
Ilikuwaje kwaje mpaka leo umefika hapa sasa kwenye kambi ya matibabu?
Ndani ya kwamba nilisikia huduma hii imekuja, nikasema kwa sababu sijiwezi, ngoja niende hata hapa. Naomba msaada tu nipate matibabu.
Madaktari bingwa kutoka Ujerumani ndio wanafanya matibabu hayo, na hapa Daktari Andreas Kunster anaeleza ukubwa wa tatizo na pia anasema kuwa endapo mtoto atachelewa kufanya matibabu haraka inaweza kumpelekea umauti wa mtoto huyo.
Poor Eyes International, and we are doing the cataract campaign here. Hope to do surgeries for about 200 patients. This is planned. This has been planned. Hope that we can fulfill this plan. A child with a tumor may be a rhabdomyosarcoma or retinoblastoma. I've for myself seen only in learning books, and we will send her to a center who are used to treat these tumors, so maybe to Dar es Salaam. Dr. Kileva knows where to send her. It's suffering from a malign tumor and it leads to death if not treated, and it may be a retinoblastoma or a rhabdomyosarcoma. We are not sure. It must be done examinations to clear it up.
Usisahau kusubscribe channel yetu ya Ulingo TV na comment. Ulikuwa nami Marygold Mpepo na hii ni Ulingo TV.